Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu fi muhkami tanzilihi: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul a'izza, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala falaqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, hakika wamefaulu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakufikie mauti. Kwa aya hii na nyinginezo ambazo tutazisoma insha Allah, ndipo tunafikia katika maudhui yetu, dumu katika ibada yako, dumu katika ibada yako. Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'an, wa'bud rabbaka, muabudu Bwana wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikufikie yaqin, yani mauti. Na ibada huwa al-aradu alladhi khuliqna liajliha, ndiyo lengo ambalo sisi tumeumbiwa kwalo. Hatuna jingine tuliloumbiwa katika ulimwengu illa liibadati llahi wahdah, isipokuwa kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Lidhalika qala ta'ala, kwa ajili hiyo amesema Mola aliyetukuka, wama khalaqtu ljinna wal ins, wala mimi sikuumba jini na binadamu, illa liya'budun, isipokuwa hao wote kwa ajili ya kuniabudu mimi. Fa inna ibadata almuslimina, hakika ibada ya Waislamu mustamirra, inaendelea. Nikisema maneno haya, wengi wenu munakuwa karibu wa kufahamu ya kuwa tulikuwa tumekatikiwa katika ibada, twaendelea. Kwa hivyo ina maana sisi ni lazima tuendelee, sio imemalizika Ramadhan kwamba ibada nayo imekatika, yafaa tudumu nayo. Fahadhihi wadhifatu khuliqna au fahadhihi wadhifatu khalaqana Allahu liajliha, huu ndio wadhifa ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa ajili yake. Faibadatu au falibadatu, basi ibada inda almu'min, kwa mu'min, laysat mausiman yanqati, sio msimu wa kukatika. Ibada kwa Muislamu si msimu wa kukatika, kama mfano kuna msimu wa maembe, sijui msimu wa korosho, msimu wa samaki fulani huwa wameshuka, tukasema samaki fulani wameshuka. Ibada si msimu wa kukatika. Mazao huja kwa msimu yakaondoka, lakini ibada si kitu cha kukatika. Tuelewe hilo ambayo walakin, lakini tujue hiyo ibada umrun tastamiru fihi, ni umri Ni maisha ambao kunaendelea ndani yake ibadatun, ibada turidu fihi watazidu fihi, unataka ndani yake na unazidisha ndani yake, iqtinaman lilfadli, kuneemeka na fadla. Hii ndiyo ibada, ni umri unaoendelea unaozidisha ndani yake kuneemeka na fadla za Mwenyezi Mungu. Ndipo tuna aya ya Mwenyezi Mungu inayotuambia wala takunu kallati naqadat azlaha, musiwe kama mwanamke ambaye akili yake ilikuwa ni mbovu, kazi yake alikuwa akisuka, ikiwa ni kichumba ni usitu, utajua mwenyewe, ikiwa ni kikapu ni kitamba, utajua mwenyewe. Kazi yake alikuwa akisuka, akisonga mbele karibu ya kukamilisha, kisha hufumua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awazungumzia waumini wasiwe ni watu wa sampuli hii, wanasuka kitumba au usitu au kenginetu au shupatu mpaka inafikia kukamilika, mara arudi afumua. Kutakuwa na faida gani? Tumesuka katika ibada, kufunga, kutoa mawaidha, kusikiliza darsa, swala, kila aina ya ibada tumo ndani. Iwe hiyo ibada kwa kumalizika Ramadhani, kisha tutafumua, itakuwa kuna faida gani? Itakuwa kuna faida gani? Tulikuwa tusoma Qur'ani, mara tumeiacha moja kwa moja. Twatoa sadaka, mara tumeifunga moja kwa moja. Tusiwe kama hao. Tulikuwa tumeingia katika sahaa, tusibadilike kutoka katika sahaa kwenda katika bukhli. Katika utoaji na ukwasi ndiko tulikokuwa, tusibadilike tukaenda katika ubakhili. Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu anayotuambia hapa. Ndipo sasa utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika maneno yake matukufu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Bwana wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakawa na msimamo. Yani baada ya kuwa na imani ukafanya ya kheri, ukawa na msimamo katika kheri, ukawa na msimamo katika ibada yako ya qiyamul layl, isiwe ya kukatika, iwe ya kuendelea na kudumu nao. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kifo chao hushukiwa na malaika, na malaika huwashukia watu wote wakati wa kifo, lakini walokuwa na misimamo huwa wakishuka wafanya nini kwao wao? Huwa wakiwaambia alla takhafu wala tahzanu, musiogope wala musihuzunike, wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, chukueni bishara ya pepo ambayo mulikuwa mkiagizwa kila siku kwamba kuna pepo inawangojea. Lima, kwa nini? Kwa kule kudumu kwenu na ile misimamo yenu mulokuwa mumeendelea nayo, ndiyo wameshuka sasa, wanawapa bishara kuwa msiogope wala msihuzunike. Pengine kwa kuwa sakaratul mauti ndio hiyo na mambo ndio haya, wanakuja wanakupa bishara kwa msimamo uliokuwa nao. Tuondoke hapo. Mmoja katika wanavyuoni katika maneno haya alikuwa kila akiisoma aya hii, Al-Hasan rahimahullah, kila akiisoma aya hii yaqul, alikuwa akisema fa anta Allahu rabbuna, wewe ndiye Allah ambaye ni Bwana wetu, farzuqna al-istiqamata, Turuzuku sisi msimamo kwa yale tuyatendayo yawe ya msimamo. Na hapa lazima turudi nyuma, misimamo tuliokuwa nayo Ramadhani yafaa tuwe nayo mara mtana. Haya ni maneno huyu mwanachuoni alikuwa akiyasema, ewe Mola, wewe ndiye Bwana wetu, turuzuku sisi msimamo. Yaqul An-Nabulsi, asema huyu mwanachuoni An-Nabulsi, lau wuddiyatil ibadatu ala nahwi alladhi, lau ingedumishwa ibada kwa sampuli ambayo aradahu Allah, ameitaka Mwenyezi Mungu idumishwe hivyo ibada na itekelezwe hivyo, la ju'ilatil mu'min, angelifanywa mu'min dha ufuqin wasi'. Au kitaka soma hivi, la ja'alatil mu'mina dha ufuqin wasi'. Lau ibada ingetekelezwa kwa namna alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii ibada yenyewe la ja'alatil mu'min, ingemfanya mu'min dha ufuqin wasi', mwenye anga pana sana, mwenye nafasi kubwa sana, wa nadhar hadid, na akawa na maono na maangalizi makali kabisa, angelikuwa anaona kwa vikali sana. Wa muhakamatin salima, na angelikuwa na maamuzi yaliyokuwa salama. Wala ja'alathu, na hiyo ibada ingemfanya yeye huyo mwanadamu, wala ja'alathu, na ingemfanya yeye fi saadatin, awe katika saada. La taqwa muta'u ardhi, haziwezi starehe za dunia alhisia, za kihisia, an tasrifahu, kumuondosha yeye anha, katika hiyo ibada. Lau mwanadamu angekuwa ni mtekelezaji wa ibada vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, hii ndiyo hali angelikuwa nayo, hata starehe za kidunia za aina yoyote hazingeweza kumuondosha katika ule msimamo wake na mwendo wake wa ibada ya kisawasawa. Wala ja'alathu, na ingemfanya yeye hiyo ibada dha akhlaqin asila, mwenye akhlaqi za kimsingi ambazo la tasbiquhu dhahabun lamia, haishindwi akhlaki yake namna ilivyo mzuri na mng'ao wa dhahabu. Ile tabia yake ingekuwa inapendeza na kung'aa, basi haingeshindwa kabisa na dhahabu yenye kung'aa. Maneno mazuri sana yatokao kwa wanavyuoni. Almuminu alhaq, mumin wa haqi, kama aradahu Allah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anamtaka awe mumin wa haqi, an yakuna aqba Ramadhan, ni awe baada ya Ramadhani kaljabali, kama mfano wa jabali, rusukhan, katika kukita, katika ule uumini wake na ile ibada yake na ule msimamo wake, anakuwa kama jabali lilivyokita. Nani aweze kuling'oa jabali kama jabali? Ndipo wanavyuoni wakatuambia, kila jabali unapoliona limekwenda juu, jua chini yake ni mara mbili. Vile lilivyokwenda juu, jua chini yake ni mara mbili namna lilivyokita. Sasa na mumin, ikiwa ni mtu wa mumin wa haki, anakuwa kama jabali kukita kwake, wakasakh, na kama mwamba salabatan, kwa ugumu na kuwa mgumu katika kusimama katika haki, kumuondoa ni tabu.
Kumsukasuka ni tabu. Wasuratuhu raaitum fi sahabati wa man jaa ba'dahu, picha zake huyu muumini wa sampuli mshaziona waumini kwa maswahaba namna walivyokuwa na walokuja baada ya maswahaba namna walivyokuwa wamekita na namna walivyokuwa wagumu katika misimamo yao, hawatikisi na kitu. Ikiwa watu waliangushwa katika makaa ya moto, waambiwa tokeni katika kalimatu la ilaha illa Allah, hilo halikuwafanya watoke katika kalimatu la ilaha illa Allah. Hawa ndio watu ambao walikuwa wamekita kisawasawa. Naam, kisha anasema wanavyoni, kashamsi dhiyaan, muumini wa haki anakuwa kama jua namna linavyong'aa kutoa mwangaza. Vile vile kalburkani tadafuqa, vile vile anakuwa kama mfano wa volkano namna inavyochimbuka kwa nguvu sana, naye muumini kuchimbukia kheri na kuifanya kheri huwa na kasi ya hali ya juu kabisa. Kisha wanasema wanavyoni, kalbahri umqa, anakuwa mfano wa bahari kina. Kina vipi? Yani kila aina ya ibada yeye anaingia, hajitoi. Sio kwamba tulikuwa katika ibada tumeshikilia kila aina ya ibada, baada ya kumalizika Ramadhani taatalna an kulli shay au atalna an kulli shay, tukaweza kuacha kila kitu. La, mu'min wa haki ni yule ambaye anakuwa mfano wa bahari kina. Wakasamai safaa, anakuwa mfano wa mbingu kiusafi. Wakarabii, anakuwa kama mfano wa kipindi cha rabii. Nadhratan, kung'aa. Rabii ni kipindi cha mavuno. Waonaje kipindi cha mavuno? Kila aina ya matunda yamejaa. Kwa hivyo kila aina ya kheri mumin huwa uko nazo. Huyo ndio mumin wa haki. Kalmai adhubatan, na anakuwa kama mfano wa maji yanavyokuwa tamu. Wakal adhra hayaan, anakuwa kama mfano wa mwanamke bikra anavyoona haya. Yani unavyoonea haya maasia, namna unavyoyakimbia, kama alivyosema mmoja katika wanavyoni kuizungumzia akhlaq pindi aliposema la uhibbu an yarani haithu nahani wala an yafqidani haithu amarani, sipendi mimi anione nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu nahani, mahali aliponikataza, wala an yafqidani, wala anikose mimi, haithu amarani, mahali aliponiamrisha niweko. Ameniamrisha sala ya jamaa niweko, ameniamrisha katika sadaka nipo, ameniamrisha katika hizbu kusoma Qurani nipo, ameniamrisha silatur rahim nipo, asinikose, lakini katika ubaya sitaki anione. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min awe anamuona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna min sharri nnas, hakika mtu ambaye ni muovu sana ni yule aliyezungumziwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min sharri nnas dhul wajhain, hakika katika watu wabaya sana, mtu mbaya sana kati ya watu, dhul wajhain, ni mtu wa nyuso mbili. Yati haulai min wajhi, anawajia hawa kwa uso, wa haulai min wajhi, na hawa kwa uso. Mfano, kuta watu wa ibada ukatangamana nao, uko pamoja nao saa zote hivi na hivi, mara msimu huu kidogo umepungua watu na watu wametoka katika Ramadhani, ushakwenda jiangusha katika watu wa maasia uko ndani. Yati haulai min wajhi wa haulai min wajhi, anawaendea hawa kwa uso, kisha anawaendea hawa kwa uso. Kwa wema wataka, kwa waovu wataka.
Usiwe mtu wa sampuli hii. Hii ni tabia mbovu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja. Qad istaqbalna shahra Shawwal, hakika sisi tumeupokea mwezi wa Shawwal. Fakalimatu Shawwal, kilma cha neno Shawwal, tani irtifaa, kinamaanisha kuinuka. Waarabu wenyewe walikuwa wanamaanisha kuinuka, na kwa ajili hiyo wakaweka maana ambayo si nzuri kwa wao. Fakana idha jaffat thimaru wazurur, ikawa wakati matunda na makulima yamekauka, yaqulun, walikuwa wakisema qad irtafaa alkhair, khairi yote ishakwenda, kana kwamba kwao mwezi wa Shawwal ulikuwa ni mwezi wa kupotea kheri, mpaka ikafika wakati ikawa mpaka wanyama wao wameathirika na tabia zao na mambo yao waliokuwa wameyaweka na itikadi zao. Wanasema wanavyoni, wakanat naqatu la tumakkinu ba'laha an yataaha, mpaka ikafikia wakati ngamia wao mke hammakinishi dume kumpanda, kumwingilia katika mwezi huu. Yani yale mazoea walioyaeka, ikawa ngamia pia hakubali kupandwa na mume wakati wa mwezi huu. Liannahum, kwa sababu wao walikuwa nini? Yatashaamun, wakijitia ukorofi katika mwezi huu. Fi zawaji, walikuwa wenyewe hawataki kuozana ndani ya nini? Shawwal. Fi zawaji wa nikah fi shahri Shawwal. Waqad abtala alislamu hadhihi alqaida, lakini Uislamu ukaja ukavunja kaida hii kwa kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake aliyoyasema na vitendo vyake alivyovifanya, akaamua kufunga, akaamua kumposa Bi Aisha katika mwezi wa Shawwal, wa dakhala biha fi Shawwal, na akamwingilia katika mwezi wa Shawwal ili kuvunja haya mambo ambayo ilikuwa ni katika tabia zao. Kwa hivyo na sisi isije katika akili yetu kwamba huu mwezi ulioingia ni mwezi wa kuandaa tena alifu kwa ujiti, yani kuanza tena maasia. Tuondoeni fikra hizo kwamba mwezi wa ibada umeondoka, umekuja mwezi wa Shawwal, sasa ni ponda tu wewe, usijali upatatu. Mlevi arudi katika ulevi, mzinifu arudi katika uzinifu, mchawi arudi katika uchawi, mwizi arudi katika wizi. Hakuna mpangilio huo katika dini yetu. Tuendeleeni kama tulivyokuwa tukiendelea, tusiufanye kuwa huu ndio mwezi wa kurudi katika maasia. Ndipo hata huyu mwanachuoni Al-Busiri, mwanachuoni akasema naye Al-Busiri, wa idha hallat alhidayatu qalban, wakati hidaya ikiingia katika moyo, nashitat, hidaya ikiingia katika moyo, nashitatul ibadati a'dha, hii ibada huipa nishati viungo. Kwa hivyo tuchukulieni kwamba hidaya ilituingilia katika Ramadhani, sasa viungo vyetu viko na nishati ya sala, mwili wetu uko na nishati wa saumu, mikono yetu na mioyo yetu iko na nishati ya kutoa sadaka na mengineo. Wa aidan wa min maqasidi hadha ash-shahr, katika makusudio ya mwezi huu jamani, an yatadhakkara al-insan, ni akumbuke mwanadamu ujuba istidamati taa, ya kwamba kuna wajibu wa kudumu katika taa. Hebu angalia wewe, ukianza umeanza na taa. Taa gani? Al-yawmul awwal, siku ya kwanza tuliinuka na taa, Taatu salati al-Eid, taa ya kusali sala ya Eid. Kwa hivyo tayari ni kuonyeshwa kwamba dumu twaa, dumu nini? Twaa idumu, swala isiishe, shukrani isiishe kwa Mola, tuendeleeni kufanya. Walidhalika, na kwa ajili hiyo tukiangalia tutakuta anna rasula sallallahu alayhi wasallam sharaa lana, akatuwekea sheria siti min Shawwal, akatuwekea sheria ya kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, japo si wajibu, japo si lazima, lakini ni kuonyeshwa kwamba ibada hiyo muliyotoka juzi sio kwamba imekwisha, mwaweza kudumu nao. Kwanza akatuanzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shawwal siku 6, kisha ziko na sunna nyingine, sio kwamba tutazikata moja kwa moja. Faman samaha, mwenye kuzifunga hizo siku, fakaannama sama dahra, ni kama aliyefunga mwaka mzima. Lakad kana siyam, hakika ilikuwa hii saumu tuliokuwa tukiifunga sisi, min ajli intisari linsan nafsahu au linafsihi, ilikuwa ni kwa ajili ya kufaulu na kushinda mwanadamu nafsi yake, kay yakudaha, ili aiongoze nahwa saadati dunya wal akhira, upande wa kufaulu duniani na akhira. Imetukontrol saumu, ikatupeka vizuri kutuonyesha vipi tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia na akhira, kiwa tayari tushaionyeshwa na saumu namna tulivyomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitu cha kusikitisha sana ikiwa tutatoka katika laini tuliyoonyeshwa tukafuata njia panda. Laysat albutula, sio ushujaa, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, an nantasira ala nafsi, kuwa sisi tumekuwa katika Ramadhani tumezishinda nafsi, thumma nanhazila amamaha, kisha tuje tudharau na tuwe wanyonge mbele yake baada ya Ramadhani kumalizika, baqiyat al-am, mwaka mzima, yani mwezi mzima sisi tumekuwa tumeishinda nafsi. Sasa ikiwa mwaka mzima, mwezi mzima tumeishinda nafsi, kisha baada ya mwezi ati miezi 11 tuporomoke tuwe hatuna maana, ni kitu ambacho hakiingia akili. Jitahidi mwenzangu, uhakikishe kwamba mwezi mzima huu imekuwa ni faida kwako wewe ya miezi 11 ambayo utakuwa katika laini ya sawa. Ndiyo maana sisi tukapewa saumu ya 6 kwa sababu ya Ramadhani ni miezi 11, ina kontroli miezi 10, kisha saumu ya 6 ni miezi 2 walivyosema wanavyoni. Piga hesabu, kwa kuwa kila saumu ina kontroli siku 10, kila siku moja siku ngapi? 10. Piga hesabu katika mwaka uongeze na 6, utaukuta mwaka wote umeliwa na hii saumu kukuweka wewe sawa. Piga hesabu, calculate, utapata. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha ikiwa miezi 11 tutakuwa tumeanguka na tumedharaulika mbele ya miezi iliyobakia. Walakin albutulata, lakini ushujaa jamani, an nuhafidha ala nasri, ni kuhifadhi ule ushindi ambao tumeupata ndani ya mwaka, ndani ya mwezi mzima, ala tuli daurati wa takallubati zamani wal makan, kwa urefu wa mzunguko huu wa mwaka na kubadilika nyakati na kubadilika sehemu. Hata nyakati zikibadilika, kuwa wewe ndiye yule yule, usiwe wewe ni mwingine, kuwa yule yule aliyetoka ndani ya Ramadhani. Ikibadilika siku, basi uwe ni yule yule. Kwani player akiwa amekwenda kuchezea mpira Timu fulani akenda nyingine, hubadilika jina, sema kwa yule yule, au akitoka katika kiwanja kile cha timu yake wakenda kuchezea kiwanja cha timu nyingine, huwa ni mwingine, ni yule yule, na uhodari wake watakikana uwe vile vile. Kwa hivyo taqallubati zamani wa daurat al-ayyam, mabadiliko ya siku na mizunguko ya zama na sehemu yasikubadilishe wewe, bakia uwe wewe ndiye wewe. Walilhadithi baqiya, na maneno yanayo yaliyobakia insha Allah. Twamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kudumu katika ibada kama tulivyodumu katika Ramadhani, na miezi inayokuja 11 Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kudumu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.